Na mchambuzi Omari Abdul Pumzi tuweze kuyatizama. Tumeona kabisa yani kabla hajakuwa mbunge, alivyoanza kugombea tu, alivyotangazwa, amekuwa akipeleka vitu vingi sana Kigoma katika jimbo lake, kiasi kwamba hata wabunge wengine wanaonekana hawafanyi kazi.
Kweli kabisa. Mimi Baba Levo uzuri na mfahamu uwajibikaji wake, na nashukuru Kigoma nimepata bahati ya kuishi. Kigoma nimeishi 2011 mpaka 13. Na bahati nzuri wakati naishi Kigoma Baba Levo alikuwa diwani wangu, yani katika hiyo kata. Nimekaa pale mjini, nimekaa Mwandiga, kule pole, kwa hiyo Kigoma napafahamu. Mpaka Kigoma vijijini inagawanyika inaenda kwa Uvinza naifahamu vilivyo kabisa. Kwa hiyo na bahati nzuri nimecheza mpira pale Sabasaba. Kwa hiyo naijua kabisa. Kwa hiyo kwa kitu alichokifanya kwa mujibu wa taratibu za mbunge, kwa sababu mbunge kama kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ambapo ibara ya 62 mpaka kwenye ibara ya 63 imeeleza wazi kwamba mbunge anatakiwa awe vipi na mbunge ana kazi zipi na mbunge ana wajibu kwa jamii yake. Kwa alichokifanya Baba Levo ni kutimiza zile ibara ya 62 mpaka 63, kwa sababu hawa wabunge wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo wananchi wanawasikiliza sana wao namna gani ya kuweza kutimiza matakwa yao. Na mbunge unapoingia katika jimbo lazima uwe na ushawishi. Moja alichokifanya ni ushawishi. Kama una ushawishi hauwezi ukawin situation katika hilo.
Kabisa, ushawishi ulikuwa mkubwa sana maanake mtu aliyopambana naye kutoka ACT Wazalendo Zitto Kabwe na ni mwanasiasa mkongwe kabisa. Kwa kutumia nafasi yake kuwa diwani ilimjenga sana kisiasa kiasi kwamba alivyoingia kwenye ubunge haikuwa kazi ngumu, sio?
Ni mimi naifahamu siasa ya Kigoma. Bahati nzuri mimi nimeishi Kigoma miaka 3 na mpaka jimbo hilo la Kigoma lilikuwa Kigoma vijijini ikagawanyika kuwa Uvinza, baadaye Kakonko ikagawanyika kuwa Buhigwe na Kasulu ilipogawanyika. Kwa hiyo naijua siasa ya Kigoma, nimeishi pale Kigoma mjini kabisa, Ujiji yote. Ni Baba Levo jinsi alivyojiweka katika mazingira ya wananchi wale, alijiweka chini sana. Na nadhani unakumbuka katika udiwani wake alipata kesi, aliingia gerezani. Ni kama wananchi wamemrudisha kumlipa shukrani fadhila. Kwa hiyo anaona kwamba nisipofanya hichi kitu mwakani, kwa sababu mbunge ujue ukiwa kwenye jimbo, jimbo ni miaka miwili tu. Ni 26 27. Ukiingia 28 unawaza tena, je, utarudi tena? Kwa hiyo ukicheza hapa 26 27 karata yako vizuri, kwenye 28 pale ni kama unateremka tu kwamba watu wana imani na wewe. Na bahati mbaya sasa wabunge wengine wanasubiri kwenye 28 29 ndio waanze kucheza karata zao vizuri, ndio utakuta magreda wanakuletea, barabara wanakuletea.
Dakika za mwisho zile.
Kwa hiyo alichokifanya yeye sasa Baba Levo ni nguvu yake. Je, anaweza kuhimili mpaka 29 mpaka 30?
Na ndio leo swali ambalo nataka nikuulize, kwa sababu vitu ambavyo anaahidi na vitu ambavyo anavifanya vinatumia fedha nyingi sana. Unahitaji kuwa na marafiki wengi na marafiki wenye fedha kuweza kufanikisha hilo, sio?
Yeah, ni marafiki kwanza kuwe na strategic. Bahati nzuri wao wamepewa, lazima apate sasa washauri. Ni moja amezungumza, mimi sina elimu, lakini lazima apate washauri wazuri namna ya kuendea management yake, kwa sababu kuna maeneo mengine mbunge anaweza akawa akafanya kwa kushirikisha, na anashirikisha kwa kutumia nini? Maanake ana mabaraza, baraza la madiwani. Ni mbunge anaweza akawa na pesa za kutosha sana, lakini anaweza akawa asirudi kwenye ubunge wake kama endapo hatokuwa vizuri na baraza la madiwani, hatokuwa vizuri na mkurugenzi, hatokuwa vizuri na halmashauri yake, hatokuwa vizuri na DC wake. Anachokifanya kile asitangulize yeye kwamba mimi nimefanya, atangulize halmashauri, baraza la madiwani limefanya. Nimeona kuna baadhi ya vitu vingine, kwa sababu sisi ni wanadiplomasia tunaona vile vile wachambuzi, hata wakati wa ugawaji wa madaftari lazima achukue tahadhari za kutosha, asifanye kama mimi nimegawa. Unajua mara nyingi sana baadhi ya mataifa yetu haya ya Afrika, ukisema mimi nimefanya, Watu wanahisi wewe ndio una purity, japokuwa wewe ndio unafanya. Kikubwa zaidi, kama sasa hivi anaenda kwenye madawati, atangulize halmashauri ndio ina mpango huo, kwamba sio sisi, ni halmashauri ina mpango huo, DC na ana mpango huo, na sio DC peke yake. Na
Sasa hapo uliposema nadhani ndio penye ugumu kidogo, kwa sababu pia nataka kuonyesha wananchi kwamba mimi nina marafiki na nina uwezo na hiki kinachokitoa kinatoka mfukoni mwangu. Na wewe unapendekeza pengine ingekuwa vizuri kikionekane kama kinatoka kwenye halmashauri.
Ni sahihi kwa sababu wabunge hawa wanakula kiapo cha maadili, na kiapo cha maadili ni namna ya matumizi ya fedha, ni namna fedha ulizokuwa nazo na namna fedha za wadau. Na bahati mbaya kuna, unajua sisi strategic, kuna wabunge aina takriban 3 hadi 4. Kuna mwingine anaingia kwenye ubunge kwa ajili ya kidiplomasia, kwamba anataka aonekane kwenye kidiplomasia, apate ile hati ya kidiplomasia. Lakini kuna mbunge mwingine anaingia kwa ajili ya kuwatumikia watu, na mwingine anaingia kwa ajili ya influencer, aonekane, ashawishi watu na mataifa mengine. Sasa tahadhari kwa mbunge Baba Levo lazima awe na tahadhari moja wapo. Moja, licha ya kuwa na wadau, lakini lazima awe na mbinu mbadala ya kuhakikisha kuwa kwamba anawashirikisha plan manager, yani tunasema wale watu wa mipango. Na kwa nini nasema watu wa mipango? Yeye afahamu kuwa kwamba kwanza amepata bahati ya kuwa mbunge, lakini katika ubunge kuna mfuko wa bunge wa jimbo ambalo kwa ajili ya maendeleo, na plani wake manager mkubwa kabisa, katibu wake wa hiyo mipango ni afisa mipango. Kwa hiyo lazima amshirikishe, akae naye pamoja, na lisionekane wazo la Baba Levo, lionekane ni wazo la halmashauri. Mimi naifahamu Kigoma, mimi Kigoma naijua.
Lakini
Sasa hapo
Kigoma mimi naijua
sasa
unafanyaje hapo?
kabisa.
Yeye ameenda amefanya ukarabati ofisi ya jimbo na akasema nimebadilisha ofisi ya jimbo, amejenga vitu kadhaa, ametoa pikipiki juzi, mwaka mpya amelisha watu pilau. Huwezi kusema kwamba lile
Unasema huwezi kusema halmashauri.
Nataka nikwambie katika moja ya mambo makubwa ni mahusiano.
Aha.
Tunasema mbunge mahusiano yakikatika hata ukiwa na hela. Kuna wabunge wengi walifeli kwa sababu ya kuwa kutokuwa na mahusiano. Na mahusiano, kuna mahusiano ya mtu na mtu. Kwa hiyo Baba Levo katika kutafuta pesa anatakiwa atengeneze mahusiano ya kwake yeye na baraza la madiwani pamoja na mkurugenzi na mkuu wa wilaya.
Mpaka hapo tumekuelewa kwamba pengine ni kitu anatakiwa aki-strategize sasa hivi. Concern kubwa hapa ni kitu anachofanya yeye kama mbunge kwa wananchi wake, anakiwekaje kwenye mwamvuli wa halmashauri? Mimi napochinja ng'ombe na kupika chakula nikasema mimi Rukia ni mtangazaji nataka kula na mtaa wangu, nasemaje vimetoka kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa?
Katika plani wakati anapogombea hakugombea yeye, kuna aligombea katika mpango. Manake watu walimweka, mbunge ni mwakilishi. Manake anachokitafuta sio cha kwake, ni cha kimetoka. Wewe umepewa mamlaka, hatuwezi tukawa wabunge wote, lazima katika jimbo apatikane mbunge mmoja. Maana yake hata kaka Salim Kikeke angekuwa mbunge angeweza kufanya kama yale, kwa sababu ni mwakilishi. Sasa unapokuwa mwakilishi, tumekutuma, unapoenda kupata kile kitu ambacho umekitoka kwa wadau, kirudishe sasa. Mnakaa management ambapo halmashauri nzima na madiwani kwamba hii ni mpango wa halmashauri, sio mpango wa mbunge, ni mpango wa nini? Wa halmashauri. Nini maana yangu? Kukukataa wakurugenzi, kikitokea dosari, kukukataa ni dakika moja sana. Mfano inatokea kwa mfano hata katika kipindi kile cha kuna kitu kinaitwa usalama mahala pa kazi. Kwa mfano ilipotokea kwenye ugawaji wa madaftari na ikatokea swala la chakula pale, endapo kama kingetokea dharura ya kiafya yoyote, dharura ya kiafya yoyote, kama hakuna mpango mbadala wa ushirikishwaji, watu wanaweza kukukataa.
La chakula pale, endapo kama kingetokea dharura ya kiafya yoyote, dharura ya kiafya, watu wanaweza kukukataa.
Kwa hiyo nini maana yangu nazungumza? Nazungumza kuna faida kubwa ya kuwashirikisha pande zote mbili, madiwani, baraza, halmashauri yote, DC, hata mkuu wa mkoa, ili wasikukatae endapo pale utapofeli. Na bahati nzuri amepata mkuu wa mkoa mzuri kabisa, Silo, anafahamu strategic zote za nchi, lazima amshirikishe katika plani zake ili asikosee. Na uzuri wanaingia katika vikao vya RCC. Umeona sasa, mbunge aweze akafanya yeye mwenyewe, lazima kuna kikao kinacho cha RCC cha mkuu wa mkoa cha ushauri kwamba plani zote mbunge unapotaka kufanya lazima mkuu wa mkoa afahamu kwamba kuna kikao cha RCC, yani Mipango yoyote mnapofanya madiwani, halmashauri, lazima kile kikao kijue, na hicho ndio kikao ambacho chenye kikao kikubwa cha mkoa. Kwa hiyo anachokifanya hiki cha kutafuta madawati ni vizuri kabisa, lakini lazima sasa mipango lazima tuifahamu.
Uhuni aseme ni vya halmashauri kweli,
Tunaweza tukasema unatafuta hela, kumbe hela zile una jimbo unaliuza.
lakini kwa
Zingine unaweza kutafuta hela, kumbe mdau amekupa masharti hatujui bwana.
ukisikiliza strategy ya Baba Levo, sio tu ukisikiliza, ukiona binafsi nimeona iko wazi sana. Yani anafahamiana na Salim, anamwambia tu Salim, dawati moja ni shilingi 100,000.
Hiyo ni sawa. Anachosema nani mchambuzi hapa ni kwamba nikikupa dawati mamlaka inatakiwa iwe inajua.
Maana yake ni nini? Wewe ni mbunge, mbunge una plan. Plan yake ni nzuri ya kukusanya madawati mangapi? 8,000. Ni plani nzuri sana. Je, wale wadau ambao wenye ushirikishwaji wale hivyo vitu wanafahamu wa kushauri? Na wadau wakubwa ni kikao cha RCC cha ushauri. Kabla hajafanya lazima kikao cha RCC aseme kwamba mimi kwenye jimbo langu kupitia madiwani wangu, na kabla hajaenda kule lazima plani ya madiwani wote wakae pamoja, mkurugenzi ambaye mwenye dhamana, wataalamu wa elimu, maanake ndani ya jimbo lake kuna watu wataalamu wa elimu, lakini yeye katibu wake katika, yani yeye amepata bahati, tunasema mfuko wa maendeleo ya nini ya jimbo, anaweza akasema hii plani iko ndani ya mfuko wa nini wa maendeleo ya nini ya jimbo.
Ya jimbo. Jimbo.
Mfuko wa maendeleo ya jimbo ni pesa zingine zinatoka serikalini na pesa nyingine zinatoka kwa wadau, na katibu wake ni afisa mipango wa halmashauri, ndio katibu wake. Na katika huo mfuko wa jimbo ambao ndio huo sasa, mfuko wa jimbo ni wa wadau, yani asiseme yeye, aseme hii ni sehemu ya mfuko wa nini wa jimbo, ambapo ndani yake pesa zinatoka serikalini na wadau. Salim Kikeke akikupa 1000, akikupa, ni sehemu ya mfuko wa nini wa jimbo, ambapo ndani yake kuna kamati ya watu 6. Kamati ya watu wangapi? 6. Mwenyekiti ni yeye, katibu wake na afisa mipango, na madiwani hawa wawili, na watendaji kata wawili, na mtu mmoja ambaye anachaguliwa kutoka ana cheo chochote, ni mwananchi yoyote.
Mimi nakuelewa.
Kwa hiyo hawa 7 wanakuwa ndio mfuko.
Mimi nakuelewa.
Kwa hiyo yeye anachokifanya lazima arudi kwenye mfuko wake wa jimbo kuwashirikisha hawa watu ili plani zao ziende sawa.
Mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa. Naposimamia mimi ni hapa, labda unisaidie. Hili jimbo lilikuwepo kabla ya Baba Levo kushinda, kulikuwa kuna mbunge mwingine, hiyo kamati ilikuwepo, si ndio? Madiwani waliopita pengine ni hawa hawa wameendelea, walikuwepo. Ukiangalia chanzo cha hapa ni kwamba changamoto ni ukosefu wa madawati kwenye hilo jimbo. Mbunge mteule wa sasa amefika tu akagundua kuna hiyo changamoto, akaona ni kitu cha kwanza aanze kukifanyia kazi. Sasa yeye kama imefika pahala mbunge inabidi atumie nafasi yake na watu wake wa karibu kufanikisha hiki, alafu unasema lazima ashirikishe halmashauri, vile vimetoka
Ni mchakato, kwa sababu hata kama angekuwa mbunge mwingine akaleta madawati mawili ingebidi yapite kwenye mfumo huo huo.
yapita kwenye mfumo, lakini sio kwamba vimetoka halmashauri.
Yani hivi
Kwamba concern yangu ni hiyo, kwamba kusema vimetoka halmashauri.
Ruki, mimi ninakuelewa na wote tunaelewa kwamba mwisho wa siku madawati haya Baba Levo hayapeleki nyumbani kwake, anayapeleka kwenye shule na ni za serikali na standard za madawati zinafahamika. Kwa hiyo obvious mimi naamini ameshirikisha watu kule chini, lakini katika hili na pengine mtu mwingine pia anaweza akasema Baba Levo tuna sababu kubwa ya kumpongeza. Umesema hizi halmashauri zimekuwepo wakati wote. Mimi naangalia dawati. Dawati limetengenezwa na vitu vingapi? Viwili tu. Dawati mara nyingi limetengenezwa na mbao na nondo na labda misumari hapa na pale.
Na msumari.
Sasa unapoangalia wabunge katika maeneo mbalimbali unasikia madawati kusini, madawati magharibi, madawati kaskazini katika mikoa. Nafikiri mambo mengine inawezekana pengine tunaiaibisha serikali tu. Huko sehemu miti ipo, nondo zinapatikana. Kwa nini haya mambo usiyasolve kama Baba Levo kwa kasi ile ile? Kwa Baba Levo, big up sana popote ulipo.
Kwa sababu halmashauri Salim ipo siku zote, kabla
Ipo siku
Mimi
Baba Levo hajaingia na
zote.
nachosema watu viongozi wanapishana uwezo wa kufanya kazi.
madawati kulikuwa hakuna na kufikiria.
Kwa na kufikiria nakubali.
nataka niseme kitu kimoja. Alichokifanya Baba Levo sio kama kibaya, ni kizuri. Lakini katika plani ya management, katika uongozi, kuna kitu kinaitwa usalama mahala pa kazi. Lazima hawe na tahadhari za usalama mahala nini pa kazi.
Usalama mahala pa kazi, ndio nasema anaweza akawa na plani nzuri, sio kama wabunge wengine hawana pesa, wabunge wengi wana pesa za kutosha, lakini kinachowalimiti usalama mahala pa kazi. Usalama mahala pa kazi anaweza akaenda mbele.
Anaweza akaenda mbele.
Ndio maana nikasema kuna kikao kinacho cha RCC cha mkoa, lazima upeleke hizo strategy zako, upeleke plani zako, na plani zile zikiwa blandi zinakuwa ziko ndani ya jimbo, maana yake zote zinatangazwa.
Ndio maana nikasema kuna kikao kinaitwa cha RCC cha mkoa, lazima upeleke hizo strategy zako, upeleke plani zako, na plani zile zikiwa blandi zinakuwa ziko ndani ya jimbo, maana yake zote zina
Nini maana yangu nazungumza? Umeona hiyo strategic ya kuchangia madawati, tulitegemea mkurugenzi wa halmashauri tangazo nayo alitoe.
Hakufikiria labda.
Nisikilize. Kama ndio maana nasema hivyo.
Jamani, muda unatupa mkono. Rama.
Nisikilize. Tulitegemea mkurugenzi wa halmashauri wake alitoe. Tulitegemea mkuu wa wilaya ambaye yuko katika nini? Katika eneo jimbo lake naye hilo tangazo alitoe. Tulitegemea afisa elimu wa wilaya naye alitoe, kwa sababu ni changizo la nini? La jimbo.
La elimu.
Sasa ukiona kama kuna dalili hawa watu cheni, ndio tunasema management hiyo. Tukiona mkurugenzi mpaka sasa hivi kwenye nani hajatoa kwamba tuna uchangiaji wa madawati, tukiona kwamba DC hajatoa, tukiona kuwa kwamba hiyo ni plani yako, yani hizo ni dalili za plani zako.
Jamani, ngoja, no.
Sasa hizo ndizo ambazo Baba Levo anatakiwa arudi back. Awe sisi tuna management kama ni leaders tuna lazima atoe.
Tutamtafuta Baba Levo atutolee ufafanuzi wa
Atuelezee kwa sababu Baba Levo
Ni tahadhari.
Naomba Siza, naomba Ruki tutulie.
amejuaje?
Rama pia na swali.
Mi binafsi yangu nataka kuungana na naona Ruki hapo kidogo amekuwa king'ang'a nyo, anasema ameng'ang'ania yale ambayo anataka atoke katika hoja zake. Msingi wenyewe Levo anatengeneza bomu la chuki kwa wachache, furaha kwa wengi, na katika masuala ya siasa kwamba hakuna asiyependa kusifiwa kwenye swala la utendaji, na hasa ukizingatia wangapi walikuunga mkono katika harakati zako hatua kwa hatua. Yani hapo anajitengenezea sumu kwa wale waliomzunguka wachache, wenye mamlaka, wenye kutaka sifa, hata kupitia mgongo wake. Ni hivyo tu.
Ndio anachokisema Bwana Pumzi. Unajua?
Lakini Salim katika
Salim, katika.
kuna mwangwi kidogo. Katika safari ya maendeleo, ukiangalia historia ya viongozi wote ambao wamefanya mambo yenye maana tena ndani ya muda mfupi, haijawahi kuwa nyepesi. Na mara nyingi watu wanaoonekana kukukosoa huwa kimsingi sio kwamba umekosea, ila huwa ni wivu. Hawakufanya yale ambayo wewe unayafanya. Baba Levo akisema leo hii aweke break kwanza kuchukua ushauri wa hao. Na Ruki ametoa pointi nzuri sana. Mimi narudi pale pale. Hao watu wamekuwepo miaka yote. Tatizo la madawati linajulikana miaka yote.
Sio kuchukua ushauri, sio kuchukua ushauri, ni kushirikisha.
Sio kuchukua ushauri, kuwashirikisha, yani ushauri.
Unajua, mimi nikiwa na madawati 100 nikaenda nikamwambia kamati, jamani, na madawati 100 haya hapa nimeyapata kwa njia hii na hii na hii, naomba tuyawasilishe. Mimi ni mbunge, tunawasilisha kama
Mimi naamini Baba Levo hadi sasa amewashirikisha.
Kwenye samani nataka nizungumze.
Kwa sababu kajuaje kwamba kuna uhafifu wa madawati
Angalia, sikiliza.
Yes.
Katika KPI indicator Baba Levo anazitumia hizi KPI 5.
idadi hiyo?
Tunaita KPI 5. Lakini katika hizi KPI 5 moja itamwadhibu yeye mwenyewe. Kwa nini itamwadhibu yeye mwenyewe? Moja, tunaongea sisi katika mambo ya administration, katika uongozi tunasema hizi KPI 5, moja ni planning, kapanga vizuri, nataka madawati. Mbili, monitoring, ufuatiliaji. Madawati yatafikaje? Kama hatokuwa na kamati ya ufuatiliaji. Kamati ya ufuatiliaji nini? Yeye amepewa nguvu, ana mfuko wa jimbo ambao mfuko wa jimbo ina wajumbe 6, yeye ndio mwenyekiti ambaye katibu wake ni afisa mipango na madiwani hawa wawili pamoja na watendaji wa kata wangapi? Wawili, na mtu ambaye hana cheo chochote katika ile eneo. Lakini tatu ni monitoring, ufuatiliaji. Tunasema moja ni planning, mbili monitoring, tatu evaluation, nne reward and sanction. Kwenye Baba Levo kitakuja kumwangusha kwenye reward and sanction, kutoa adhabu kwa wale ambao watakaomwangusha kwenye hiyo nini? Planning, na kutoa zawadi kwa wale ambao fanyaje waliopatia, ili ndio iweze kuipata stage ya tano inaitwa improvement. Sasa nini maana yangu? Lazima arudi. Ndio maana nikakwambia plani hiyo anaoifanya, je, rejea kwenye website ya Dedi Kigoma, kuna tangazo lolote la hilo plan? Ilitakiwa hiyo brand, nimemwona ameenda anafanya strategic ya kutaka kuchangia, lazima urudi. Mtu wa kwanza kabisa mwenye planning ya halmashauri ni Dedi. Dedi ndio katibu wa tunasema wa halmashauri, lakini kuna mwenyekiti wa halmashauri. Uzuri madiwani wapo, ekeni strategic yetu pamoja, tuna mpango huu wa kukusanya madawati. Sengine Dedi naye ana mfuko wake, sengine mwenyekiti wa halmashauri ana mfuko wake.
Dedi alikuwa wapi?
Hapana, Maana yake amekuja kuwasaidia.
Dedi alikuwa wapi?
Sengine wakati huo muda ule, wakati mwingine wakurugenzi wanakosa nguvu.
Tukaweke tangazo la mipango yangu wakati kulikuwa hakuna tangazo la ukosefu wa madawati.
Nisikilize. Mkurugenzi anapata nguvu kutokana na mbunge aliyokuwepo. Sengine mbunge alopita hakuwa na mawazo yale, lakini mbunge aliyokuwepo huyu ana mawazo yale. Ukimpa nguvu na yeye anaweza akakusaidia. Sengine kuna pesa nyingine za miradi anahitaji ameziokoa, kwamba haya madawati 8,000. Sengine nao unaweza kuambia halmashauri, nyinyi mna mpango gani? Kama mimi mbunge nimeanza madawati haya 1,000. Kwa hiyo ndio maana umeona mpango hata ule ugawaji wa madaftari ni wazo zuri, lakini ninasema halikuwa brand kubwa. Kwa sababu ya nini? Haikufika level ya juu sana. Kwa nini haikufika level ya juu? Imeonekana Baba Levo amefanya, na ikifanya watasema amefanya kwa show off, amefanya ili aonekane. Na ndio maana kuna zile aina tatu za wabunge. Kuna mbunge anaingia bungeni kwa ajili ya aonekane, kuna mbunge anaingia bungeni kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, tunapima sisi evaluation hizo, vetting. Kuna mbunge yuko bungeni kwa ajili ya kupata diplomasia ya kusafiri na biashara zake zifanyaje ziende. Sasa katika hapo tunawapima huyu mbunge Baba Levo yuko kwenye show off, yuko kwenye kupata diplomasia aonekane, au yuko kwenye kazi. Na kwenye kazi nataka nikwambie, wapo kwa mfano, wapo wakuu wa mikoa hauwezi ukaona hata kwenye vyombo vya habari, lakini kazi zao zinafanyaje?
Swali
Lakini sasa
Zinaenda.
Jamani, naomba
huwezi kumlaumu Baba Levo kuonekana.
Sisi
halaumiwi mtu,
Baba Levo ni Baba Levo.
alami tunaweka kwenye strategic za uongozi.
halaumiwi mtu.
alafu Luki, kitu kingine, Baba Levo ni mbunge.
Naomba
Mbunge manake yeye anatoka kwenye muhimili wa bunge. Muhimili wa bunge una majukumu yake yanafahamika, pamoja na kuisimamia serikali, kutunga sheria, lakini pia unaweza ukashauri namna ya kupata rasilimali kusaidia hawa raia. Amefanya kazi yake. Dedi naye Baba Levo anayechangia madawati ni yale ambayo anaweza, lakini mkurugenzi naye kama kuna hilo gap naye
Wafanye wenyewe.
jamani,
atoe madawati.
Walete ya kwao.
Baba Levo hajamzuia
Sasa.
naomba tufunge mjadala huu.
Aachwe Baba Levo.
Huu mjadala ni mrefu sana, tutafutia nafasi siku nyingine na tutamwalika Baba Levo mwenyewe aje hapa ndani
Kwa kweli.
kwa kweli.
ili tuweze kuzungumza naye.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.